Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu tujifunze somo zuri. Kwa wale wageni, ninaitwa Mchungaji Peter Karimu, mchungaji wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo Chamazi. Haleluya. Sasa leo nataka tukajifunze somo zuri sana, kuvunja madhabahu za familia na ukoo. Matatizo ya watakatifu wa Mungu wengi yamekuwa ni ya kujirudia rudia. Sababu kubwa ni hizi madhabahu bado zina uhalali wa kufuatilia maisha yao. Hazikuvunjwa hizi madhabahu kwa kufuata taratibu. Madhabahu isipovunjwa kwa taratibu, hiyo madhabahu bado ipo. Sasa wengi wamevunja madhabahu pasipo kufuata taratibu, na hizo madhabahu bado mpaka leo zinafuatilia, na bado hizo madhabahu zinazidi kuwazonga na kuwekea matatizo mengi na shida nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea, tuombe. Bwana Yesu, asante mfalme wa utukufu. Wewe ni Mungu unayestahili heshima. Wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Asante kwa upendo wako wa thamani hata kutujulisha kwa habari ya kuvunja madhabahu za familia na madhabahu za ukoo ambazo zimeshikilia maisha ya watu wengi na kuyaletea mateso na shida mbalimbali. Ninaomba ukatuongoze tunapokwenda kujifunza somo hili. Watakatifu wako hawa wakaelewe na wakajue namna ya kuvunja na wakachukue hatua ya kuvunja hizo madhabahu na wakapate ushindi na Mungu kapate kutukuzwa kwenye maisha yao. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sasa tukianza na kile kitabu cha Waamuzi. Kitabu kile cha Waamuzi, fungua Biblia yako. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Hapa tunamuona Gideon. Taifa hili la Israeli, Mungu aliwapa agizo kwamba wakiingia kwenye ile nchi ya ahadi wavunje madhabahu zao zote. Sasa wana wa Israeli walipofika kwenye ile nchi ya ahadi, baadhi ya madhabahu na wale wenyeji wa nchi wa Kanani, Wahivi, Wahiti na Wayebusi waliachwa. Haleluya. Sasa wakawa mateso makubwa kwenye maisha yao. Sasa hapa tumuone Gideon. Iko madhabahu ya mateso na umaskini ambayo Gideon anaipitia, lakini hii madhabahu ilijengwa na baba yake. Haleluya. Sasa fungua hicho kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, tuanzie kusoma ule mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Haleluya. Sasa hapa 26 imeandikwa hivi, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Madhabahu ya Mungu nayo inajengwa kwa taratibu zake. Madhabahu za ukoo na familia zinavunjwa kwa taratibu zake. Maanake usipofuata taratibu, hii madhabahu bado haivunjiki. Utanielewa vizuri sana. Haleluya. Sasa huyu Gideon anapewa maelekezo kwenda kuivunja madhabahu ya babake, madhabahu ya Baali, na hii madhabahu ina jina. Haleluya. Sasa aliambiwa hivi, ikawa usiku huo huo, nisikilize kwa makini, Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe. Madhabahu inavunjwa kwa sadaka, inavunjwa kwa sadaka, kwa sababu madhabahu yoyote imejengwa kwa sadaka. Unaposikia madhabahu, kuna kafara ilitolewa ili kuijenga hiyo madhabahu. Sasa hapa Gideon anaambiwa taratibu ya kwanza ya kuvunja, lazima atoe sadaka, amtoe ng'ombe. Anaambiwa mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili Wa miaka 7, ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Chanzo cha mateso, Gideon anapepeta ngano na kuificha kwa sababu kuwaogopa wa Midian, wa Amaleki na wana wa Mashariki, kwa sababu tu iko madhabahu ya baba yake, ndio chanzo cha mateso. Hawa wa Amaleki wa Midian wanainuka, hawa wamesimama kwenye nafasi ya hawa sasa miungu, mapepo yanasimamia hizo madhabahu, wanakuja kuleta uharibifu. Hawa kipindi wanalima, mazao yamestawi, wanakuja kuharibu yale mazao. Kwa hiyo utashangaa mambo yako yanaanza kustawi, uharibifu unakuja kutokea. Ndoa inaelekea sasa kwamba sasa unakwenda kufungwa, ghafla yule mwanaume anakufa, au yule mwanaume anasema sasa hapana, ndugu anainuka, wanakataa. Ujue kuna madhabahu imejengwa ya kukataliwa kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri sana. Na kazi kubwa ya madhabahu ni kumiliki watu na kushikilia watu ili wasimtumikie Yesu Kristo, ili wasiende mbinguni. Hiyo ndio kazi kubwa ya madhabahu. Sasa Gideon anaambiwa amtwae ng'ombe wa pili wa miaka 7 akaiangushe madhabahu ya Baali ya baba yake. Unaona, kumbe madhabahu ili iangushwe lazima pawepo na sadaka. Sadaka hiyo ni maalum kwa ajili ya kuangusha madhabahu, na hii madhabahu inaangushwa kwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kujenga madhabahu pia pana sadaka ya kujenga madhabahu. Madhabahu ili ivunjwe na kujengwa kuna sadaka mbili: sadaka ya kuvunja madhabahu na sadaka ya kujenga madhabahu. Imeandikwa hapa. Hapa kuelewa hapa mpaka Roho wa Mungu akupe ufahamu, ndipo utakuja kuelewa haya. Nisikilize kwa makini. Anasema hivi, Bwana akamwambia, anasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7. Kuna ng'ombe wa pili wa miaka 7, zingatia. Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile alionayo iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili. Huyu ng'ombe anayetwaje, unaweza kufikiri ng'ombe yule wa kwanza. Huyu anasema yule ng'ombe wa pili, sio wa miaka 7. Huyu ni wa pili, lakini sio wa miaka 7. Anasema ukamtwae ng'ombe yule wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, madhabahu inavunjwa kwa sadaka na inajengwa kwa sadaka. Haleluya. Sasa tuje tuone kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kabla tujaenda kwenye Kumbukumbu la Torati, turudi hapo hapo kwenye Waamuzi, tuangalie kwanza pale mstari sura ile ya pili. Waamuzi, fungua kitabu cha Waamuzi sura ile ya pili, tutaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Zipomosheni nchi madhabahu zao. Haleluya. Zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Sababu ni nini? Hawakuzivunja madhabahu kwa taratibu zake. Kwa sababu hawakufuata namna ya kuvunja hizi madhabahu, anasema watakuwa tanzi mbavuni mwenu. Leo hii tunamtumikia Mungu, lakini kuna vitu vinatusonga, kuna vitu vinatubana, Kuna wakati unaomba sana, unafunga, unafunga, unaomba, Mungu ninaomba univushe hapa. Ghafla unakuja wanazini na wewe usiku. Unasema kwa kufunga kote huku, lakini wamekuja kuzini. Hii majini mahaba, nisikilize, sio jini mahaba. Hiyo ni madhabahu ya uzinzi. Maana yake umefunga, kuna mahali unataka kuvuka, wanakuja kukuzuia. Hiyo madhabahu haikuvunjwa vizuri bado. Unakuta linakuja mtu linazini na wewe. Maana yake wanakurudisha nyuma, wanakunajisi. Kuna wakati unajikuta kuna mahali unataka kwenda, unajikuta nyoka amekuja anakatiza mbele ya barabara, anakuzuia. Au unakuta simba wanainuka wanakukimbiza simba. Ndoto za simba, za nyoka ziishi, au ng'ombe au nyati. Haleluya. Hawa wanyama shetani amechukua sura zao kuzitumia kama sehemu ya kujulisha madhabahu zinazomiliki watu. Utakuta muda mwingine watu kabisa wanakuzuia, kuna mahali unatakiwa kwenda wanakuzuia. Haleluya. Ujue kabisa kuna hiyo madhabahu ya kuzuia. Wakati mwingine unakuta unakimbizwa sana, niwe ndoto zako za kukimbizwa sana na mbwa. Maana yake kuna madhabahu za uzinzi zimekithiri kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi madhabahu kazi yake ni kuzuia wewe usiende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hapa tunaona chanzo, Mungu alitoa maelekezo, lakini watu hawakuyafuata maelekezo. Matatizo yakawapata, shida zikawapata. Leo tumekuwa ni watu wa kudondoka dondoka. Unaitenda dhambi, unajitakasa, kesho umetenda hii. Madhabahu hizi zinakuvuta ili umkosee Mungu, zinakuvuta ili utende dhambi. Sasa wengi wameshindwa kutoka. Wengi wameshindwa kutoka kwa sababu wanapokuja kwenye swala la kuvunja madhabahu, wanabaki tunavunja madhabahu ya ukoo, navunja madhabahu ya familia, navunja madhabahu ya ukoo iliyoshikilia. Nakwambia bila kufuata taratibu, madhabahu hizi ili uvunje, kuna kanuni. Haleluya. Nitakutajia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tukazione hizi kanuni. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari ule wa 3. Nataka uone taratibu za kuvunja hizi madhabahu na kujenga madhabahu. Nitakuelekeza hapa. Haleluya. Sasa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, ukianza kusoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, imeandikwa, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao. Kuna nguzo za madhabahu, kuna kuivunja madhabahu. Lakini hii madhabahu imejengwa na vitu hivi. Cha kwanza, kuna nguzo ya madhabahu, zibomoeni nguzo zao. Jambo la pili, na maashera yao yateketezeni kwa moto. Kuna ashera, ashera ni mti. Haleluya. Madhabahu zingine zinajengwa kunakuwa kuna mti, ndiyo madhabahu unaitwa ashera. Anasema na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Maana yake Mungu, kuna sanamu na Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu inatakiwa ateketezwe, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Kuna jina la madhabahu, kila madhabahu ina jina. Sasa usipolifuta jina la madhabahu, bado kuna sehemu ya hiyo madhabahu ipo. Haleluya. Sasa watumishi wa Mungu wengi wanamtumikia Mungu, lakini madhabahu hazikuvunjwa katika ukamilifu. Sasa Kuna wakati wanapewa maono, wanapewa mafunuo. Haya mafunuo yanakuwa yanatoka kwenye hizi madhabahu. Nitakujulisha na nitakupa andiko. Haleluya. Hizi mafunuo ya watumishi wa Mungu wengi yanatoka kwenye madhabahu za mizimu, zinatoa mafunuo kabisa kana kwamba ni Mungu anatoa mafunuo, lakini yanatoka kwenye madhabahu. Ili uniamini jambo hili na unielewe, fungua kitabu cha Mathayo. Fungua kwenye Biblia yako Mathayo sura ile ya 16. Fungua kwenye Biblia yako kitabu hicho cha Mathayo sura ile ya 16, uje uone mstari ule wa 17. 16, 17. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 17 imeandikwa hivi: Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unaona, Yesu anawauliza wanafunzi wake, huko nje wananiita mimi ni nani? Ukianzia kusoma hapo 13, labda nisome unielewe vizuri. Anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wa mbinguni. Kumbe mwili na damu vinaweza vikaleta ufunuo. Anasema heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Sasa maana yake anapotaja mwili na damu, mizimu inatumia mwili na damu kuleta mafunuo. Haleluya, kuleta mafunuo. Unafunuliwa kabisa, lakini mizimu inaleta huo ufunuo. Sasa anaambiwa heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu zisipovunjwa sawasawa, unaingia kumtumikia Mungu na mizimu wanaanza kupitisha mafunuo. Yanapitisha mafunuo kabisa, unajua ni Mungu, kumbe ni mizimu, na wenyewe wanatumia asili ya mwili pamoja na damu. Yesu anasema heri wewe, kwa maana si mwili na damu vilivyokufunulia hivi. Mwili na damu unaleta ufunuo, mizimu wanatumia eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka nikusomee taratibu za kuvunja madhabahu. Haleluya. Utaratibu wa kwanza, lazima uwe na sadaka, iwe ni 500, iwe ni 400, iwe ni 200. Haleluya. Iwe ni 1000. Andaa sadaka kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Pili, utaandaa sadaka kwa ajili ya kujenga madhabahu. Madhabahu inavunjwa kwa sadaka na inajengwa kwa sadaka. Sasa wengi walivunja madhabahu na wakajenga madhabahu, walitoa sadaka moja. Kumbuka, hakuna madhabahu inayojengwa pasipo sadaka, na kuvunja madhabahu lazima uvunje na sadaka na ijengwe kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa taratibu za kuvunja madhabahu. Jambo la kwanza, kumbuka madhabahu lazima iwe na kuhani wa madhabahu. Madhabahu lazima iwe na kuhani. Unapoingia kwenye vita ya kuvunja hiyo madhabahu, jambo la kwanza, mfunge kuhani wa madhabahu na mpige upofu, kwa sababu usipomfunga atapambana. Mfunge na mpige upofu huyo kuhani. Haleluya. Kinachofuata sasa, vunja nguzo za madhabahu. Vunja nguzo za madhabahu. Kinachofuata, kata ashera ya madhabahu. Haleluya. Taratibu hapo unavunja kwa taratibu.
Kata ashera ya madhabahu. Jambo la nne, mfyeke Mungu wa madhabahu. Madhabahu yoyote lazima iwe na Mungu wa madhabahu hiyo. Sasa mfyeke na mteketeze Mungu wa hiyo madhabahu na sanamu zao zivunje vunje. Haleluya. Jambo la tano, teketeza kafara ya madhabahu kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ina kafara. Teketeza kafara ya hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la sita, kila madhabahu ina moto wa madhabahu. Ni lazima uuzime moto wa madhabahu. Haleluya. Sasa hivi vitu kama ulivunja madhabahu kwa kuto kufuata hizi taratibu, ndio maana unakuta matatizo hayaishi. Na wakati mwingine unashangaa unasema, mbona mandoto ya nyoka bado yananifuatilia mpaka leo? Mbona mandoto ya kufukuzwa na mang'ombe bado yananifuatilia mpaka leo? Mbona haya mandoto ya kuzini unafunga siku tatu kavu unamaliza tu, mtu anakuja anazini na wewe. Mbona haya mandoto ya uzinzi hayaishi mpaka leo? Ujue bado hizo madhabahu za uzinzi bado zipo, madhabahu hizo za kuzuiliwa bado zipo, madhabahu za laana bado zipo, madhabahu za kutawaliwa bado zipo. Haleluya. Jambo la saba, lifute jina la madhabahu hiyo kwa damu ya Yesu. Ndio maana unaona watumishi wa Mungu walipokuwa wanajenga madhabahu waliita jina madhabahu ikaitwa Jehova Shalom. Haleluya. Gideon anajenga madhabahu anaiita Jehova Shalom. Lazima madhabahu iwe na jina. Sasa madhabahu zote hizi zina jina. Futa jina la hiyo madhabahu. Inawezekana hiyo madhabahu ya kwenu ni madhabahu ya uzinzi. Futa jina la madhabahu ya uzinzi. Futa jina la madhabahu ya laana. Futa jina la madhabahu ya magonjwa. Futa jina la madhabahu ya mauti. Futa hayo majina ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kumalizia, ondoa madhara. Madhabahu hii imeachilia madhara kwenye familia, kwenye ukoo. Sasa usiishie kuvunja tu, ondoa madhara, na yaondoa madhara yote yaliyoachiliwa na hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayafuta madhara yote, ninayaondoa madhara yote, madhara ya magonjwa, madhara ya umaskini, madhara ya kukataliwa, madhara ya kumilikiwa, madhara ya kuchukiwa, madhara ya kuzuiliwa, mambo mengi. Futa madhara hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa sadaka yako unaitoa. Umemaliza hapo kuomba hivyo, utakwenda kuitoa sadaka yako. Unakwenda kwenye kanisa lako ambalo wewe unaabudu, nenda, utakwenda kutoa hiyo sadaka. Haleluya. Kama Mungu akikuongoza kutoa kwenye hii madhabahu, ni siku ya mwisho. Leo ninatangaza hivyo. Tunaanza. Haleluya. Ukiweza kufunga kesho, amkia kwenye mfungo na omba kuvunja madhabahu kila jioni, vunja na jenga, vunja na jenga. Siku ya mwisho itakuwa ni Jumapili. Jumapili nitaweka live kuomba kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu pamoja na Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili saa 11 kamili tutaweka live. Haleluya. Kwa hiyo nitaingia kwenye maombi ya kuomba na watakatifu wote kwenye YouTube. Ili somo ni kwa ajili yenu wote mlioko mtandaoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili saa 11 kamili tutaweka live. Kwa hiyo na wewe utaingia live. Baada ya hapo tutaingia kwenye maombi ya kuvunja hizo madhabahu. Baada ya kumaliza kuvunja, tutajenga madhabahu, na baada ya hapo tukimaliza kuvunja madhabahu, utaweka sadaka yako pembeni. Haleluya. Tutaingia, utakamata sadaka ya kujenga madhabahu. Tutajenga madhabahu na Yesu Kristo. Utaweka pia madhabahu, yani sadaka yako. Baada ya hapo utazichukua, utazipeleka kanisani. Kama Mungu atakuongoza kutuma huku, basi utatuma, lakini Mungu Yesu Kristo akuongoze. Haleluya.
Unapeleka kanisani kwako, Mungu akuongoze. Sasa nimesema taratibu za kuvunja madhabahu. Tunakuja sasa taratibu za kujenga madhabahu. Na ndio maana ukisoma hapo kwenye hicho kitabu cha Waamuzi anasema ijengwe kwa taratibu zake. Kwa taratibu. Kumbe isipojengwa kwa taratibu bado hujajenga madhabahu na Yesu Kristo katika utaratibu. Haleluya. Ngoja nikufunulie hapo uone. Anasema 26, Waamuzi sura ya 6:26, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Maana yake lazima ijengwe kwa taratibu. Sasa nakusomea hapa taratibu za kujenga madhabahu na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la kwanza lazima utamke, ninajenga madhabahu pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Alafu unajitaja kwa sababu lazima hiyo madhabahu iwe na kuhani. Unasema mimi fulani, taja jina lako, mimi Peter ndiye kuhani wa madhabahu hii. Haleluya. Hilo jambo la kwanza. Unasema mimi Peter ndiye kuhani wa madhabahu hii niliyoijenga ya Bwana Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Na unafuata unasema na wewe Yesu Kristo ndiye Mungu wa hii madhabahu. Unaona, inajengwa kwa taratibu kwamba sasa Mungu wa madhabahu ni nani? Ni Yesu Kristo. Unafuata unasema na nguzo ya madhabahu hii ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ni nguzo ya madhabahu hii. 4, unaendelea. Kafara ya madhabahu hii ni damu ya Yesu Kristo. Kafara ya madhabahu hii ni damu ya Yesu Kristo. Unaendelea hapo, unajenga hapo, unajenga. Haleluya. Unasema na uwasha moto wa madhabahu, na uwasha moto wa Roho Mtakatifu, moto wa madhabahu uwake daima kwenye madhabahu hii. Moto unawaka. Pup! Haleluya. Unaendelea kujenga hapo madhabahu kwa taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe. Unataja na jina la madhabahu hii. Unalitaja jina la madhabahu. Kila madhabahu inayojengwa ina jina. Gideon alipojenga madhabahu alitaja jina. Musa alipojenga madhabahu alitaja jina. Na haya majina hayafanani. Haleluya. Kila madhabahu ina jina. Sasa unajenga madhabahu yako inaitwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema na jina la madhabahu hii ni Yesu Mwokozi wangu, au Bwana Yesu Mwokozi wangu, Bwana Yesu ni ngome yangu. Unataja jina la hiyo madhabahu unayoijenga wewe na Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo unakuwa umekamilisha kujenga madhabahu. Haleluya, kwa taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi taratibu huwa hazifuatwi. Wengi leo hii wanapitia shida, mateso, mahangaiko na wameokoka miaka mingi. Bado ndoto za kufukuzwa na ng'ombe, kufukuzwa na nyati, kufukuzwa na simba, bado majoka, utakuta joka linatoka huko mpaka lina rangi rangi. Kuna jambo linatakiwa kutokea, kuna mpenyo unatakiwa utokee, unakuta lile joka linabilingika, linakatiza mbele. Likikatiza mbele, hapo kila kitu kinaharibika. Maana yake huyo ni Mungu wa hiyo madhabahu. Hiyo ni madhabahu hiyo inazuia. Haleluya, inazuia. Wengi wanazuiwa sana na hizi madhabahu kwa sababu walizivunja pasipo kufuata taratibu, na walijenga madhabahu pasipo kufuata taratibu. Mimi Mungu aliponifundisha eneo hili, tulipovunja hapa kanisani, wengi Mungu aliwatoa kwenye hizo madhabahu na madhabahu zilivunjwa. Na hata wewe utaona ikivunjika madhabahu, utaona Mungu atakujulisha. Hivi vitu uzuri katika roho viko wazi. Haleluya, viko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Utafuata hizo taratibu, maanake utaomba maombi haya kila siku ukiambatanisha na mfungo wako. Unafunga asubuhi mpaka jioni, unakunywa chai, unapata muda wa kuomba usiku. Omba, tafuta nafasi wa kuomba lisali moja, masaa mawili, masaa matatu. Vunja madhabahu za familia, vunja madhabahu za ukoo kwa kufuata taratibu. Unakuja baadaye unajenga madhabahu. Haleluya! Na Bwana kwa kufuata taratibu utaendelea. Ile Jumapili utashika sadaka yako. Jumapili saa 11 jioni nitaweka live. Utakuwa na sadaka yako. Sadaka utaweka kwenye bahasha, sadaka ya kuvunja madhabahu na ya kujenga madhabahu. Sadaka hiyo ni kiasi chochote ulichonacho, iwe ni 1000, iwe ni 2000, iwe ni 3000, utaweka. Baada ya hapo, tukivunja madhabahu, utashika ile sadaka yako mkononi. Tutavunja hiyo madhabahu, utaweka pembeni. Utakamata sadaka ya kujenga madhabahu, tutajenga madhabahu ya Bwana. Baada ya hapo, hizo sadaka utazipeleka kanisani kwako unakoabudu. Roho Mtakatifu akikuongoza kutuma huku kwenye kutuma huku sawa, lakini uongozwe na Roho Mtakatifu. Ila mimi nimesema peleka kanisani kwako. Roho Mtakatifu akikushuhudia kutuma huku sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nimeona nilete somo hili. Tatizo liko hapa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu unakuta anaomba, anaingia kwenye maombi, anaomba. Mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa naomba naye. Ameomba, anaomba, akitoka anaota, kuna ndoto anaota, baadaye anajiona anakula udongo. Haleluya. Anakula udongo. Mbona mchungaji nakula udongo? Kumbe kuna madhabahu za nyoka. Ukiona wewe ni mtu wa kupenda udongo, ujue kuna madhabahu za nyoka zinazomiliki. Sasa unapoomba wanaweka wanakuja kuweka vizuizi kwa kupitia agano lile la kula udongo. Ukila tu udongo tayari wao wanashamili ndani na kuweka vizuizi kwako, maanake huwezi kuvuka tena. Kama ulikuwa na tatizo, lile tatizo haliishi. Kama ulikuwa na ugonjwa, ule ugonjwa hauondoki. Kama kulikuwa kuna baraka zinatakiwa kuja, hazionekani. Haleluya. Na wengi wanashindwa kuishi maisha matakatifu kwa sababu ya hizi madhabahu. Haleluya. Amina, mtakatifu wa Mungu, kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtakatifu wako huyu. Asante kwa kuwa imekupendeza ayajue haya. Ninaomba umsaidie katika jina la Yesu Kristo anapoanza mfungo huu wa kuvunja madhabahu za familia na ukoo, na anapojenga madhabahu na wewe Yesu Kristo, ninaomba ukamsaidie na ukamuongoze wewe katika juma hili lote hata kufika ile siku ya Jumapili. Baba, tunapokwenda kuhitimisha somo hili, ukamsaidie katika jina la Yesu. Ninajua madhabahu hizi zitainuka na kuleta vikwazo na vizuizi. Baba, ninaomba umsaidie, umvushe katika vikwazo na vizuizi vyote vitakavyoinuka.